Programu ya SBC, yani Social Behavior Change, ambayo inafadhiliwa na Global Fund kupitia Wizara ya Afya. Na programu hii itakuwa ya miezi miwili. Programu hii imeelekezwa katika halmashauri mbili za mkoa wa Katavi, halmashauri ya Tanganyika pamoja na halmashauri ya Nsimbo. Kwa nini zimechaguliwa halmashauri hizi? Kwanza, wakati wanafanya uchaguzi wa halmashauri hizi walizingatia vigezo vya halmashauri ambayo ina maambukizi mengi zaidi. Kwa hivyo halmashauri hizi mbili ndizo zilikuwa zina maambukizi mengi kuliko halmashauri zingine. Kwa hivyo zikapewa kipaumbele ili sisi tuje kuihamasisha jamii kubadili tabia na mienendo mbalimbali ambayo inaweza ikaendana kinyume na taratibu za kiafya ambazo zinaweza zikamkinga mtu au mwanadamu dhidi ya maambukizi ya malaria. Kwa hivyo katika programu hii tutakuwa na michakato mbalimbali ya utoaji wa elimu kwa jamii kupitia watoa huduma ngazi ya jamii ambao wanatambulika kama CHW, Community Health Workers. Lakini pia tutakuwa na modality tofauti tofauti ambazo tutazitumia ili kuifikia jamii na kuihamasisha ili iweze kuachana na mienendo ambayo ni mibaya inayosababisha maambukizi kukua zaidi. Ukizingatia kwamba mkoa wa Katavi ni mkoa ambao jiografia yake ina madimbwi ya maji mengi sana. Kwa hivyo tunajitahidi kuhamasisha jamii ili kuweza kusafisha madimbwi, kusafisha mazingira, yani kuwa na tabia ya kuwa wasafi ili tuweze kupambana na huyu mdudu anayeambukiza malaria, yani mbu. Lakini pia tunahamasisha matumizi ya neti, yani vyandarua. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini serikali imekuwa ikigawa vyandarua awamu tofauti, lakini watu wamekuwa wakivitumia tofauti na vile ambavyo imepangwa, aidha kwa kutokuzingatia muda, kanuni, usafi na vitu vingine kama hivyo. Na jamii pia imekuwa ikitumia kwa matumizi mengine ambayo sio sahihi. Kwa sisi kama taasisi tumekuja na mpango wa kuishawishi jamii hasa katika kata 8 ambazo tutaenda kutekeleza mradi, ili kila mtu aone ana tija, ana nafasi ya kutusaidia kumaliza janga la malaria. Kwa takwimu.
Ratiba ya malaria halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Kwa upande wa wilaya ya Tanganyika, kiwango cha malaria bado kiko juu kulingana na mazalia kuwa mengi, lakini pamoja na kiwango kuwa juu, kuna mikakati mbalimbali ambayo imewekwa kama halmashauri kuhakikisha malaria inapungua kwa wananchi na ikiwezekana tunafikia kiwango cha zero malaria kwa hadi tutakapokuwa tumefikia 2030. Kuna baadhi ya mikakati ambayo tunaendelea kuitekeleza kama halmashauri, lakini kuna mingine ambayo tunashirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo mfano Shinda Malaria. Mkakati mojawapo ambayo tunaitekeleza hapa ni pamoja na kutoa elimu kwenye jamii juu ya kujikinga na ugonjwa wa malaria, sana sana tukijikita kwenye uhamasishaji wa matumizi ya vyandarua, matumizi sahihi ya vyandarua, lakini pia kuhakikisha mazalia au mazingira yanayozunguka kaya za wananchi yanakuwa safi ili kuhakikisha mbu wanakosa sehemu ya kuweza kuzaliana. Lakini pia kuna mikakati mingine ambayo tunaendelea kuitekeleza ikiwa ni pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa vyandarua hasa kwa kina mama wajawazito mara wanapokuwa wamekuja kliniki, lakini pia pamoja na watoto wanapokuwa wamefikisha miezi 9 pale wanapokuwa wamekuja kupata chanjo ya surua ya kwanza, pia wale pia wanapewa vyandarua, na kabla hawajapewa vyandarua hivyo, elimu juu ya matumizi sahihi ya vyandarua pia huwa inatolewa wakati wa kliniki hizo. Lakini pia kuna mkakati mwingine wa kuhakikisha akina mama hao wajawazito tunahakikisha wanakingwa na ugonjwa wa malaria. Sana sana huwa tunahamasisha pia mara wanapokuwa wamefikisha umri wa mimba wiki 12 na siku 1 wanapewa SP. Kwa lengo la kupewa vidonge vya SP ni kwa ajili ya kuhakikisha wanakingwa na ugonjwa wa malaria. Kama tunavyofahamu, mama anapokuwa mjamzito kinga ya mwili inapungua. Hivyo tunalazimika kila mama anapoanza kliniki anapokuwa amefikisha umri wa mimba wiki 12 na siku 1, basi tunahakikisha mama huyo anapata kinga ya SP, kwa maana tunampa vidonge vya SP kwa ajili ya kumkinga na ugonjwa wa malaria.
Okay, asante.
Kuna kata 8 ambazo zipo kwenye mradi huu, lakini kata 8 zipo kwenye huo mradi. Kwa nini hizo kata, na pia asilimia hujatuambia ni ngapi kwenye wilaya ya Tanganyika ya malaria?
Asante. Mfano kwanza tunashukuru tumeweza kupata pia wadau wetu ambao kwa ajili ya kuhakikisha wana elimu kwenye jamii inatolewa kwa angalau kwa kila kijiji, hususan kwenye hizi kata 8 ambazo tumeweza kuzichagua. Sababu ya kuchagua hizi kata ni pamoja na uwepo mkubwa wa kiwango cha malaria ukilinganisha na kata nyingine. Kwa kitakwimu ukiangalia kwa prevalence ya malaria kwa halmashauri ya wilaya Tanganyika hadi kabla ya taarifa hizi za mwezi wa 12 kuingia, tulikuwa tuna asilimia 21. Hiyo ni takwimu kabla ya hizi takwimu, kwa sababu ripoti huwa zinaingiza kwa kila mwezi. Kwa hiyo kwa mwezi, kwa kuwa huu mwaka bado haujaisha, ndo tumebakia mwezi mmoja au na takwimu bado hazijakamilika, lakini kwa zile takwimu ambazo zilikuwa zimeshaingia tulikuwa tuna asilimia 21 ya kiwango cha maambukizi ya malaria. Hivyo kwa hiyo na katika kiwango hiki kata ambazo zinachangia kiwango kikubwa ni pamoja na hizi kata ambazo tumeweza kuzichagua, ikiwemo mfano kata ya Tongwe, kuna kata ya Mpanda Ndogo, kuna kata ya Mishamo, kuna kata ya Mwese, kuna kata ya Katuma, kuna kata ya Sibwesa na vilevile kuna kata ya Kasekese pamoja na kata ya Isengule. Hizi ni kata ambazo zimeonekana kuwa na kiwango kikubwa cha malaria.
Kata ya Mpanda Ndogo. Kupitia mafunzo hayo tuliyopata jinsi ya kuelimisha wananchi kupunguza maambukizi ya malaria, tutaenda kutoa elimu kwenye mikutano ya hadhara pamoja na mikutano ya hadhara pamoja na vikundi vya ngoma, pia na kutoa elimu nyumba kwa nyumba ili kupunguza maambukizi ya malaria, kufukia madimbwi, kufanya usafi wa mazingira. Kwa tutashirikiana bega kwa bega na wananchi ili kuweza kupunguza mazalia ya mbu ili vyanzo vya malaria vipungue.
Mafunzo haya ya malaria na semina hii imetusaidia katika mambo mengi, hasa sisi watendaji wa kata, lakini pia ambao tumeshika nafasi zingine za kiserikali katika kata hizo. Na cha kwanza kabisa ambacho kimetusaidia ni jinsi ya kusaidia au kuwasaidia wananchi ambao wako katika mwambao wa Ziwa Tanganyika, sasa katika kata ya Isengule ambayo ina vijiji kama vitatu, ambao nikiongelea Isengule yenyewe, nikiongelea Shukura, lakini nikiongelea kijiji cha Kasanga Ntongwe, ambao katika takwimu ambazo tumeziona hapa ni almost 16% ya wanakijiji wote wa kata nzima wanaoenda kupata huduma katika zahanati zetu wamekutwa na maambukizi ya malaria. Kwa hiyo katika semina hii tumeona namna ambayo tunaweza tukaifanya jinsi ya kusaidia wananchi hawa, lakini pia kushirikiana na taasisi husika kutokomeza malaria.